Wa nyumba ya tano, ofisi ya tano, Mwalimu anakuja anahutubia wanachama wa tano.
Yaani mimi Kuna katika unaweza ukaenda ikawa timing ni wrong.
Na kitu kimoja nitakwambia,
Kwa timing ikiwa wrong basi.
kuna picha na nimeweka, watu wengi wanajua Bi Mwamtoro Binti Chuma anapiga kura ya rais mwaka 1970. Unaweza kujiuliza, unadhania kura ile atampa nani?
Ngoja kwanza, huyu anataka watoto wajibu wewe nenda nawe pale, nenda.
Ile kura lazima atampa Mwalimu, baba wa taifa, Julius Kambarage mtu aliyekuwa anamfungulia nyumba yake aje azungumze na wananchi wanatano, harakati zende za tano, Tanganyika iwe huru.
Nenda hapa hapa, Mohamed Said anaandikia hiyo.
Historia hii basi ndio tuiache ianguke hivyo hivi hivi tu iende. Leo nina bahati kubwa huyu hapa advocate. Hiyo picha nakwambia, hiyo picha karibu kaniletea advocate Haida. Ndio kaniletea hii.
Zuma.
Yeah, Bi Mwamtoro Binti Chuma. Yeye ndo kaniletea hiyo picha bwana. Na yuko vile nilimtokea vile vile. Hii historia leo ndio tunasikia kuwa wanasema sasa jamani tutaandika historia hii kwa wanaanza kusomesha. Unajua kama mtaala unabadilishwa na kile kitabu nimekiona mimi ni mtaala kwa kitabu cha Mwalimu, nimeona ameweka juu picha ya Said. Alhamdulillah. Na watu wengi wamefurahi sana, watu wengi wameniandikia.
Kwa mjuzi.